Hello, welcome to another video. It's your girl Witness, and today I'm going to talk about Aupair. I've been talking a lot about Aupair, and so if you don't know what Aupair means, actually I will put the link on the comment section so you go to know what the Aupair. There's so many videos I made for Swahili and English speakers. But one thing I have noticed that people have been telling me, "Can you just invite me as an au pair?" And they're from Tanzania. So just know that au pair is an intercultural exchange. Yeah, the purpose is intercultural exchange. You get to experience other people's culture by living with the host family. Yeah, for example, you're from Tanzania, you're coming to Denmark and live with a Dane. You get to help people, like you get to help them, like with the house chores, taking care of the kids, maybe walking the dogs or cooking, and at the same time they pay you and you get to know the language. You get to go to school and learn the language. But yeah, for example, me, I'm a Tanzanian, so I cannot invite my sister. I can never invite my cousin to come and work for me as an au pair because we're in the same. I'm a Tanzanian and she's a Tanzanian, so there is no cultural exchange that you will learn to help the person, but at the same time you are learning their culture, you are learning their language. Yeah, it's just cultural exchange. So I cannot invite my fellow Tanzanian, my friend who is a Tanzanian, to come and work for me as an au pair because we're from the same culture. So she has nothing to learn because we're the same culture. So yes, so it's not possible. Yeah, it's not possible. So kwa Kiswahili, kwa wale ambao wamekuwa wakiniambia kwamba nitumie invitation niwe kama au pair wako nikusaidie kazi, haiwezekani. Haiwezekani hata mimi kumtumia dada yangu au binamu yangu kuja kama au pair kwangu, kwa sababu lengo la au pair ni kubadilisha nini? Utamaduni. Yaani ni programu iliyowekwa kwa ajili ya kubadilisha utamaduni. Kwa mfano wewe ni mtu ni Mdanish, ni Mswedish au ni Mjerumani, anamwalika Mtanzania, Mtanzania anakuja kumfanyia kazi ndogo ndogo, kumsaidia huku akimlipa na huku akijifunza lugha. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mtu ni Mjerumani, unaendelea kujifunza culture ya Kijerumani, vitu vya Kijerumani. Umeona? Kwa hiyo mimi Mtanzania hawezi kumkaribisha Mtanzania mwenzake kuja kama au pair kwa sababu wote mmetoka kwenye nchi yenye tamaduni sawa. Kwa hiyo huna cha kujifunza hapo. Umeona? Kwa hiyo haiwezekani mtu kukualika wa nchi mmoja. Kwa mfano labda mimi labda nikimwalika labda mtu nadhani wa Burundi au Mfilipino au mtu anatoka Amerika Kusini, hiyo inawezekana kwa sababu na mimi natoka kwenye ni culture tofauti, umeona? Yes, kwa hiyo natumaini mmejifunza na mmejua. So asante sana kwa kuangalia and see you in the next video. Bye bye.